Nitafuga kuku ambao nimefikiria kuwafuga, lakini sintokwenda shambani. Mimi nitafuga kuku wangu kutoka 1200 mpaka kuku 5000 hapa hapa, na watu ambao wananisaidia kwenye jambo hili ni Tanzania Kilimo Digital. Hao ni watu ambao wamenisaidia sana katika utengenezaji wa hizi cage, na nitaendelea kubakia nao muda mrefu katika utengenezaji. Unaweza kuona kwamba hapa niko nyumbani kwangu, na sasa nataka niende kuwaonesha hizo cage ambao watu wa Tanzania Kilimo Digital wamenitengenezea. Hii ndio eneo ambalo nimekuja kuonesha sehemu ambayo nafugia, naotaka kufugia kuku wangu 1200 wa kwanza. Nitaonesha na mtaona ambavyo cage zilizotengenezwa na Tanzania Kilimo Digital jinsi zilivyo vizuri. Labda niwaambie kitu kimoja. Nilifuga kizamani, eneo lote unaliona ili kwenda hivi, nilitandika mabanda ambayo yalikuwa na kuku wachache sana, japokuwa eneo lilikuwa ni kubwa. Lakini sasa tuingie ndani tuone. Karibu sana. Kwa kifupi, hili ndio eneo langu la kufugia ambalo nimedesign kwa ajili ya kufuga kuku 1200. You can see hili eneo, hizi ni cage. Kwa hiyo kila kurufu moja ina idadi ya kuku ambao wanaingia. Hii unayoiona hapa inachukua kuku 100 peke yake. Kwa hiyo the rest itachukua kuku 900. Advantage ya ufugaji huu ni kwamba kwanza, katika eneo dogo kama unaliona hili, nimeweza ku maintain kufugia kuku 1200. Faida ya pili ni kwamba sipati shida ya chakula kuwapa. Nyumbani kwangu ni hapo kama nilipoonyesha, na ndipo hapo panapofugia. Asubuhi nikiamka ni kiasi cha kutia tu chakula na kuruhusu maji. Unaweza kuona matenki ya maji yale pale juu mawili. Haya nimeyaconnect na tenki kubwa la maji kutoka kule nje. Kwa hiyo kuku wataendelea kupata maji ndani vizuri. Lakini pia kwa kutumia hizi cage ni kwamba kuku atajisaidia kwenye hii bati na kisha nitaitoa kwenda kusafisha nje. Kwa hiyo kuku wangu hawatapata contamination ya kinyesi kutoka kwa kuku mwingine. Na maji kama mnavyoona. Kwa ni rahisi kufuga kuku kwa kutumia local cage. Nawashukuru sana hawa jamaa wa Tanzania Kilimo Digital kwa kunisaidia kutengeneza hizi cage. Kwa hiyo nitapunguza maradhi kwenye kuku wangu, nitapata production nzuri ya mayai, kuku wangu atakula vizuri, wala hakutokuwa na tatizo lolote lile. Lakini pamoja na yote, wataalamu watahusika kuja kutoa maelezo nini cha kufanya time by time, kwa waje. Na Kilimo Digital wao wako tayari kuhakikisha kwamba hilo linakaa sawa. Labda niwaambie tu wakulima, faida kubwa sana tunaipata kutokana na ufugaji kwa kutumia hizi cage. Kwanza, tunapunguza maradhi. Pili, tunapunguza matumizi ya chakula cha kuku, hakimwagiki ovyo. Lakini tatu, watakapokuja kuzaa mayai yao, mayai hayatovunjika wala kuku hataweza kuyadonyoa mayai yao kwa sababu yanapita kuja hapa mahali mnapopaona. Hii ni sehemu ambayo mayai yakishatagwa kule yatakuja hapa. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kuna mambo mazuri sana yanafanywa kwa kutumia ufugaji huu wa kisasa. Tuachane kabisa na ufugaji wa zamani ambao tulikuwa tunatumia eneo kubwa sana na kuku ni wachache. Lakini eneo hili ni dogo na kuku watakaoingia ni wengi sana. Nafikiri ndugu wakulima, mmeona hali jinsi ilivyo. Naomba tutafute msaada kutoka kwa wataalamu, na hasa kama wanataka kutengeneza hizo keji, basi waoneni hawa Tanzania Kilimo Digital watawasaidia, kwa sababu ni watu ambao wanajua wanachokifanya. Mimi niliamua kutumia hawa jamaa wa Kilimo Digital, Tanzania Kilimo Digital, kwa sababu hawa watu nafikiri wanajua wanachokifanya. Anyway, mwanzoni nilikuwa niko worried, lakini nikasema nataka nijaribu nione. Nikawasiliana nao. Hakuna kilichoni impress zaidi wakati naanza process ya mambo. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 11. Unaweza kuimagine hivi ni vitu ambavyo ni vya long plan na sio short plan. Nimefungua mtandaoni nikaona Tanzania Kilimo Digital, nikawapigia simu. Nashukuru yule binti aliyopokea simu siku ile, she was very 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 innocent lady. Alinipa maelekezo yote na mimi nikafuata, nikawafuata na wao wenyewe taratibu wakaja. Ni watu ambao they know what they're doing na wala hawabahatishi. Unaweza kuona hizi keji wamezitengeneza kwa muda mfupi sana, kwa sababu kazi yao wanaijua. Ni watu ambao wana uaminifu wa kutosha.
Kiwango cha gharama nilichonitajia cha kutengenezea hizi cage ndio gharama niliyoitumia. Kwa hiyo hapakuwa na ubabaishaji hapa katikati. Kilimo biashara ni fursa. Kwa namna gani ni fursa? Ni kama hivi nilivyowaambia, eneo dogo unafuga kuku wengi. Ningependa kuwashauri vijana, tusing'ang'anie tu kwamba tumemaliza university, tumemaliza wapi, uko nyumbani unasubiri kuajiriwa. Tafuta mtaji, na hii ndio biashara. Hii ndio kazi ya kufanya. Please over please. Pata nafasi, fanya. Kama unahitaji nani zaidi, unaweza ukaangalia namba hizo chini zinapita, watakusaidia watu. Lakini kama unataka kuja kwangu, utawauliza, utakuja uje kuona kwa macho yako mwenyewe nini kinaendelea. Mtu ambaye alikuwa akinisaidia nyuma ya hili ni mke wangu mpenzi, Rehema Christopher. Pengine kutokuwepo kwake ningeshindwa kuendesha huu mradi. Kwa nini? Kuna wakati mimi nakuwa niko mbali, lakini yeye ndiye amekuwa akisimamia shughuli zote za hapa nyumbani. Kwa hiyo yeye ni mtu muhimu sana kwangu. Lakini pia niko na watoto wangu hawa wawili unaona hapa. Na wao nilikuwa najaribu kuwashirikisha, kuwajengea mentality kwamba kumbe baba pamoja na kufanya kazi, lakini anafanya nini? Anafanya jambo jingine katika maisha yake. Kwa hiyo na wao wasije wakabweteka wakafikiri tu kwamba watafanya tu kazi. Wanatakiwa wasome, wafanye kazi, lakini pia wasisahau kurudi kwenye kilimo. Ndio maana nimewasimamia sana kwenye kuhakikisha kwamba wanahusika na hili jambo kwa ukaribu, maana wanajua toka mwanzo mradi unaanza. Kwa hiyo nafikiri hilo litawasaidia maishani mwao. Yeah, walikuwa wanaona zile process zinavyokwenda. Kuna wakati mambo yanakuwa magumu, kuna fail na vitu vingine. Wanaona, wanajua kumbe aha, kumbe kuna up and down. Haiko straight. Kuna kona nyingi katikati. Kwa hiyo hayo yote wanatakiwa kujua toka mwanzoni mwa maisha yao. Wajue hicho kitu.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.